Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Abi Kubanga, na tunafahamu kabisa kwamba Abi Kubanga bwana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsupport Harmonize kwa muda mrefu sana, na sababu ya watu kuwa wanavutiwa sana na Abi Kubanga ni swala zima la kwamba jamaa amekuwa anazungumza facts kwa wingi sana. Sasa this time around ni kwamba Abi Kubanga bwana ameongelea issue ambayo inajionyesha kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kitu ambacho amekizungumza Abi Kubanga bwana kinaweza kikawa kina ukweli ndani yake, kwa sababu kama unakumbuka vizuri ni kwamba jana tulizungumzia sana issue ya ngoma ambayo sasa hivi ina make headline sana hapa town, ngoma ambayo ni ya jamaa anafahamika kwa jina la Kontawa, na Kontawa bwana ametoa track ya kwake ambayo inakwenda kwa jina la Champion na Harmonize amefanya remix. Sasa katika remix mule ni kwamba katika mashairi ambayo ameingiza Harmonize ni kwamba amemtaja Asaki wa Tandale, ambapo Asaki wa Tandale bwana watu wakawa wameisha fahamu kabisa kwamba hapa ilikuwa ni dongo kwenda kwa Diamond Platinumz, kwa sababu Diamond ameonekana akiwa kama vile anamkopi sana msanii huyo ambaye anafahamika kwa jina la Asaki kutoka Nigeria. Na hii bwana imekuwa ni moja kati ya bonge moja la story huko mitandaoni kutokana na kwamba watu walikuwa wanaizungumzia sana hii kwamba Diamond amekuwa akimkopi ya huyo Asaki kutoka Nigeria, kuanzia kwenye swala zima la flow mpaka kwenye mambo ya muonekano, mavazi na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii issue bwana Abi Kubanga ameiongelea kama vile kiutani, lakini Abi Kubanga humu ndani bwana amesema kwamba sasa hivi Kontawa atakuwa anapata lawama kutoka kwa Diamond Platinumz kwamba atakuwa anamlaumu Kontawa imekuwaje amefanya remix na katika remix hiyo amemshirikisha Harmonize ambaye amemsema vibaya au amemtukana kwa namna moja au nyingine kwa kumsema vibaya kwamba yeye ni Asaki wa Tandale. Hicho ndo kitu ambacho Abi Kubanga bwana amekizungumza na kimeibua maneno mengi sana huko mitandaoni. Comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hiyo situation na vitu vingine kama hivyo. Hebu msikilize hapa mwenyewe Abi Kubanga alivyoielezea hiyo issue kwamba Diamond bwana, inasemekana kwamba Diamond inawezekana akawa amechukua simu na kuanza kumpigia Kontawa na kumuuliza kwamba imekuwaje amemruhusu mtu aiwepo katika ngoma hiyo na aweze kumsema yeye vibaya kwamba yeye ni Asaki wa Tandale.
Yaani kuna watu huko sijui kama hawajampigia simu Kontawa na kumlaumu. Oya Kontawa, inakuwaje mwanangu? Shwari. Sasa inakuwaje unamwacha mtu kwenye nyimbo yako ananitukana rafiki yangu ananichamba, eh? Ananiita mia sake, mia sake mimi. Eh? Mia sake. Sasa kama Asake watu wasiseme. Haya bwana baadaye.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya Abi Kubanga, lakini sio tu kwamba ni Abi Kubanga ndo amekuwa akizungumzia au akipoint out hiyo issue ya Diamond kumkopi Asaki, lakini mpaka kwenye mapozi ya picha bwana, watu wamekuwa wakisema kwamba Diamond anakopi mpaka mapozi, sio tu kwamba dressing style, kusuka nywele kama Asaki na vitu vingine kama hivyo, pamoja na flow za Asaki, lakini pia vile vile jamaa amekuwa akikopi mpaka pozi za kwenye picha, kitu ambacho watu wamekuwa wakikizungumza sana. Kuna mtu hapa anaitwa Mtani ameandika kwamba bwana, eti Asaki wa Tandale, nimecheka sana, hebu angalia hiyo picha jinsi alivyomkopi mpaka kwenye mapozi ya picha. Sasa kuna picha nyingine ya Asaki hivi karibuni tu, ni moja kati ya picha ambazo zimetrend sana almost Afrika hii kwa watu ambao wanafuatilia mziki huu. Kuna picha ya Asaki ambapo Asaki amevaa dress, ana dress code mpya sasa hivi ameivaa, ambapo watu wamesema kwamba hii dress code akiiona Diamond tutakoma, ataiga haraka sana na atakuwa anatambia hapa Bongo. So hiyo pia ni moja kati ya issue ambazo watu wamekuwa wakizizungumza huko mitandaoni kuhusiana na msanii Diamond Platinumz, lakini Abi Kubanga naye pia ameipoint hiyo issue kutokana na kwamba Harmonize na yeye pia ametupa dongo kwenda kwa Diamond Platinumz kwamba ni Asaki wa Tandale. Kwa hiyo sasa hivi bwana, watu huko mitandaoni wametokea kumuita jina hilo sasa hivi Diamond kwamba wamelipitisha hilo jina la Asaki wa Tandale. So hii imekuwa ni moja kati ya headline ambazo zimetengenezwa sana huko mitandaoni. Na kitu kingine ambacho tumekinotice bwana ni kwamba maoni sasa hapa ya watu baada ya Abi Kubanga kuzungumza hivyo bwana, comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya Abi Kubanga kuzungumza hayo.
Kuna watu huko sijui kama hawajampigia simu Kontawa na kumlaumu. Oya Kontawa, inakuwaje mwanangu? Shwari. Sasa inakuwaje unamwacha mtu kwenye nyimbo yako ananitukana rafiki yangu ananichamba, eh? Ananiita mia sake, mia sake mimi? Eh? Mia sake. Sasa kama Asake watu wasiseme. Haya bwana, baadaye.
Ya, sasa nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kwa sababu Abi Kubanga ameposti hiyo afa akasema kwamba eti Asake wa Tandale. Sasa kuna jamaa hapa anaitwa Marcelo amesema kwamba bwana Konde bwana eti Asake wa Tandale, kila nikikumbuka huo mstari huwa anacheka sana. Remi Msangi bidada huyo anasema kwamba bwana huwa kuna siku sikuelewi kabisa unavyovizungumza. Kuna mtu hapa anaitwa Moshi Flix Official anasema kwamba bwana yani Kenya Simba sasa hivi watu wanamuita Asaki wa Tandale, tunamtambua kwa jina hilo. Huyu nadhani atakuwa ni Mkenya. Anasema kwamba huko Kenya sasa hivi Diamond wanamtambua kwa jina hilo la Asaki wa Tandale. Lakini pia vile vile kuna comment nyingine hapa, kuna mtu amesema bwana wewe kaka una mdomo mkubwa sana utafikiria sijui kitu gani. Kuna mtu mwingine hapa amekuja matusi pia amekuwepo. Of course kuna baadhi ya mashabiki wa Diamond Platinumz hawajapendezwa na kitu ambacho Abi Kubanga amekizungumza. Kuna jamaa mwingine hapa amesema kwani Asake ndio nani? Huyu anaitwa Sai Kalisai amesema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mnalale Fadhili amesema bwana kiukweli nimecheka sana. Haya bwana, baadaye The Victory 2020 2020, The Victory 2020 amesema bwana tuseme ukweli tu, Asake wa Tandale keshapotea kimziki. Kwishnei kabisa Babu G. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana Asake njoo huku, kuna mtu amekusema. Huyu anaitwa Amadil DPL8. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mbujatiko amesema bwana kila mtu anazungumzia pande zetu, anazungumzia pande zetu huku kuhusiana na hiyo issue ya Asake wa Tandale. Kuna mtu hapa anaitwa Official Status amesema kwamba bwana simu haijapigwa lakini cha moto atakipata. Yani amesema kwamba Diamond hajapiga simu kumlaumu Kontawa kumshirikisha Harmonize na Harmonize kutupa dongo kwenda kwake, lakini cha moto atakipata. So hayo ni maoni, hizo ni comment kutokana na hii issue ambayo imejitokeza, lakini yote haya yametokea katika remix ambayo ameifanya Harmonize pamoja na jamaa huyo ambaye anakwenda kwa jina la Kontawa ambaye ni rapper, moja kati ya marapa ambao sasa hivi anafanya poa sana katika game ya Bongo Flava. So Abi Kubanga naye pia amezungumzia hilo kwa upande wake. Je, wewe una kipi cha kusema? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Unahisi kwamba hiki kitu ambacho amekifanya Kontawa kinaweza ikawa kimemkera Diamond baada ya Harmonize kushirikishwa katika hii ngoma na kufanya alichokifanya, yani kumsema au la? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.